Mtazamaji wa Wapo TV, alikadhalika msikilizaji wa Wapo Radio FM Nuru ya Jamii, kutoka hapa Tanganyika Packers Kawe, Dar es Salaam, katika Furaha Festival, kongamano ama mkutano mkubwa kabisa ambao unawaleta watu kwa Yesu, tukifurahi na kumtukuza Mungu wetu aliye hai, mwenye nguvu na uweza tele. Mimi ni Musa Ibrahimu Izengo, pembeni yangu hapa naye mtumishi wa Mungu Huruma Nkone kuzungumzia kile ambacho kinaendelea hivi sasa pale jukwani, lakini vile vile maandalizi kabambe ya mkutano huu. Bwana Yesu asifiwe sana, mtumishi wa Mungu.
Amen, amen. Mtangazaji, habari ya kwenu Wapo?
Tunamshukuru Mungu ni mwema sana.
Hongereni kwa maono makubwa sana ya Wapo TV.
Asante sana.
Hongereni sana sana sana.
Shukrani sana. Pale VCCT hapana shaka mambo ni mazuri.
Hakika tunamwona Bwana na tunamtukuza Mungu kwa yote anayofanya.
Hongereni pia kwa ushirika mzuri wa maandalizi ya mkutano huu Furaha Festival.
Hakika Furaha Festival inaleta furaha ndani ya jiji letu la Dar es Salaam, lakini zaidi tuna fursa nzuri ya kumhubiri Yesu Kristo kwa wana Dar es Salaam wenzetu, ya kwamba Yesu bado ndiye tumaini la kila mtu, kila mwanadamu, na kila anayemkimbilia Yesu lipo jawabu kwa Bwana Yesu. Ndio maana tuna festival kama hii itakayoleta furaha ndani ya wana Dar es Salaam.
Natamani uzungumze na mkazi wa Dar es Salaam na vitongoji vyake, alikadhalika yule ambaye anakufuatilia akiwa sehemu mbalimbali ya nchi ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania kuhusiana na mkutano huu hapa. Kwa nini Furaha Festival? Kwa nini msizungumze mkasema amani, upendo?
Tunaita Furaha Festival kwa sababu kabisa injili itakayohubiriwa hapa inaitwa injili ambayo ni habari njema. Habari njema kwa maana ya kwamba yule ambaye alikuwa amekata tamaa, yule ambaye alikuwa amefungwa vifungo mbalimbali katika maisha yake, yule ambaye inawezekana alikuwa katika hali ya kuona hakuna hatima njema kwake, mkutano huu, ndugu mtangazaji, una habari njema kwake. Mkutano huu una habari njema kwake, na habari hiyo hakika itampa furaha katika maisha yake popote alipo. Mwana Dar es Salaam tunamhimiza akimbilie Tanganyika Packers sasa hivi.
Kwa uchache, mtumishi wa Mungu Huruma Nkone, kwa yale ambayo yanaendelea duniani, ukatili, mapenzi ya jinsia moja, vita vya hapa na pale, kupitia makongamano kama haya, mikutano kama hii ambayo inaleta furaha kwa watu, una lipi la kuzungumza na watazamaji ambao wanafuatilia matangazo haya?
Asante sana, asante sana. Ni kweli kwamba ulimwengu tunapita kipindi ambacho ni cha hatari sana. Kuna mambo mengi ambayo si ya kimungu, ambayo si ya kiasili kulingana na uumbaji wa Mungu kwa mwanadamu yanaendelea, ikiwa ni pamoja na hali nzima ya ukatili kwa wanawake, ukatili kwa watoto na hata kwa binadamu kwa ujumla, hayo mambo ya vita na kadhalika, mapenzi ya jinsia moja. Kuna juhudi nyingi zinafanywa na serikali, wanasiasa na wataalamu wa mambo ya kijamii kwa ujumla. Naziheshimu na kuzitambua juhudi hizo, lakini kwa kweli kabisa bila msaada wa Mungu hazitafika mbali. Biblia inasema ya kwamba maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Ni Mungu ndiye mwenye hatima ya kupata suluhisho kwa matatizo ya wanadamu. Tutafanya vizuri kuwa na mipango mikakati ya kuwasaidia watu, lakini bila kumshirikisha Mungu itakwama mahali fulani. Festival kama hii ni kumleta Mungu katika mahitaji, matatizo, changamoto na shida za mwanadamu, ili pamoja na juhudi ambazo zinafanywa na viongozi, watawala na siasa na kadhalika, iwepo nguvu ya Mungu, backup ya Mungu kusaidia utimizwaji wa nia njema inayofanywa kuyafanya maisha ya mtu kuwa ni maisha bora kabisa.
Kutoka tarehe 21 hadi 25 ya mwezi huu wa sita katika mwaka 2023, Furaha Festival. Mara baada hapa pia tutarajie nini?
Tarajie kwanza kabisa watu kuokolewa. Injili ya Yesu Kristo itahubiriwa na mwinjilisti wa kimataifa Johannes Ambriza italeta wokovu, lakini miujiza itatokea, watu wataponywa, watu watafunguliwa pepo ambazo zimefunga maisha yao, lakini pia watu watapokea furaha katika mioyo yao waliyopoteza kwa sababu ya dhambi, mateso yanayosababishwa na shetani katika maisha yao baada ya vifungo kuwa vimefunguliwa. Hapa Tanganyika Packers mambo makubwa yanakwenda kutokea ndani ya siku hizi 5 Za Furaha Festival, na tunawatangazia Watanzania, wana Dar es Salaam mahususi wasikose katika Furaha Festival hii kwa jina la Yesu Kristo.
Mtumishi wa Mungu, nikushukuru sana.
Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Asante kwa nafasi hii.
Asante. Mtazamaji wa Wapo TV, alikadhalika msikilizaji wa Wapo Radio FM, Nuru ya Jamii, ni mtumishi wa Mungu Huruma Nkone kutoka pale VCCT, nikizungumza naye moja kwa moja katika Furaha Festival, mambo yakiwa ni moto kabisa kuelekea kupata miujiza ya Yesu Kristo aliye hai, furaha kufunguliwa na kuwekwa huru kwa jina lake Yesu Kristo aliye hai. Mtazamaji wa Wapo TV, mara baada ya kumsikia mtumishi wa Mungu Huruma Nkone katika mahojiano yake hapa, tukizungumza naye kuhusiana na Furaha Festival, ninaye mtumishi wa Mungu mwimbaji wa nyimbo za Injili Miriam Mauki ambaye amehudumu hapa katika siku ya kwanza na nyingine ambazo zinafuata Furaha Festival Tanganyika Packers Kawe Dar es Salaam, kusikia nini ambacho anaweza kazungumza nawe ambaye unafuatilia matangazo haya. Bwana Yesu asifiwe sana, mtumishi wa Mungu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe watazamaji wote.
Amina kwa niaba yao.
Amen.
Furaha hii, tabasamu hili, chanzo ni nini hasa Miriam?
Kama ambavyo festival inasema ni mlipuko wa furaha. Kwa hiyo ukikanyaga tu ardhi hapa hii, yani unalipuka, furaha ina explode. Unakuwa na furaha na kicheko na amani iliyojaa kabisa.
Mtazamaji wa Wapo TV ambaye anatamani kusikia kutoka kwako kile ambacho kilikuwa kinakusudiwa ama kinatazamiwa, je, kimepatikana ama bado tunakitafuta tafuta hapa kuhusiana na uimbaji na huduma pia ambayo inaendelea?
Ya, tumeona mpaka sasa tunaona, na ni kama ni maji unamimina maji basi inakaribia kufika kwenye level ya kumwagika. Kwa hiyo kile ambacho tulikuwa tunakitarajia na kile ambacho tulikuwa tunatamani kukiona tunakiona hapa Dar es Salaam sasa hivi.
Furaha Festival imekuja kwa lengo la kumpa furaha nani hasa kwa mtazamo wako kile ambacho unakitazama?
Furaha Festival ni kumpa furaha kila mmoja, kila mmoja ambaye anastahili furaha, kwa sababu Biblia inasema furaha yangu ni nguvu. Furaha, yani kama furaha yake iko ndani mwetu tayari tuna nguvu. Ina maana kama ni mgonjwa tayari unao uzima, unao uponyaji. Yes.
Miriam, unazungumzia furaha, lakini tunazungumza na watazamaji ambao wapo maeneo mbalimbali duniani. Wengine wamekata tamaa kutokana na mambo kadha wa kadha ambayo yanawakabili, mathalan vita nchini Sudani, magonjwa ambayo yanaibuka katika mataifa mbalimbali, wamekosa tumaini kabisa na msaada katika maisha yao. Una lipi la kuzungumza nao kupitia matamasha, mikutano na makongamano haya ambayo mnakuja kuhudumu?
Mimi nikutie moyo wewe ambaye unapita kwenye misukosuko. Tunafahamu kwamba hata bahari huwa inatikiswa. Kwa hiyo nikwambie tu labda ni wakati wa kutikiswa ili ukae kwenye position yako ambayo ni sahihi, mahali pako sawa sawa. Kwa hiyo usikimbie mtikisiko. Yaani furaha ya Bwana itajaziliza pale ambako uliona kama kuna mmomonyoko, yeye atapajaza.
Mambo ndio kwanza yanaanza. Hebu zungumza na mtazamaji.
Mambo ndio kwanza yanaanza mtazamaji, na nikutie moyo kumwambia rafiki yako, nikutie moyo kukaribisha majirani. Karibu sana, kwa sababu wala hujachelewa. Mambo ndo yameanza, na ajenda yetu ni moja, kuhakikisha Kristo anatukuzwa.
Mwingine anajiuliza ni Miriam kweli au ni ndugu yake wa karibu? Hebu tusikie.
Yani Miriam, huyo ni Yesu amefanya. Huyo ni Yesu nimemuona amefanya. Hata sasa hivi namuona anafanya hapa katika viwanja vya Kawe Tanganyika Packers. Kwa nikukaribishe sana, njoo tumuone akifanya hapa leo.
Shukrani sana Miriam.
Asante sana.
Huyo ni Yesu. Naam, mtazamaji wa Wapo TV, hali kadhalika msikilizaji wa Radio FM Nuru ya Jamii, ni mtumishi wa Mungu Miriam Lukindo wa Mauki nikizungumza naye. Endelea kuwa nasi, langu jina ni Musa Ibrahim Izengo.
Aliyetembea kila mahali akitenda mema
and delivered everyone that was oppressed by the devil,
akawafungua wote waliofungwa na shetani, Maana Mungu alikuwa pamoja naye.
because God was with him. Sema hallelujah.
Piga kelele, sema haleluya.
Jesus Christ is here today.
Yesu Kristo yuko hapa leo.
Yesu yuko hapa leo.
Jesus Christ is here today.
Sema hallelujah.
Weka mikono yako miwili, sema haleluya.
When I preach, the power will touch you.
Nikiwa na Hubiri, nguvu itakugusa.
We are going to Mark's Gospel when Jesus was coming into a synagogue.
Twende kwenye kitabu cha Marko, Injili, wakati Yesu amekuja kule ndani ya sinagogi.
And we are reading from the third chapter.
Tunaenda kusoma kwenye ile sura ya 3, na inasema namna hii toka mstari wa kwanza.
And it says like this from verse 1. At another time, Jesus went into the synagogue.
Yesu aliingia tena katika sinagogi,
And a man with a shriveled hand were there.
na mtu mmoja aliyelemaa mkono alikuwepo pale.
And some of them were looking for a reason to accuse Jesus.
Lakini pia Mafarisayo walikuwa wakitafuta sababu ya kumshtaki.
So they watched him closely to see if he would heal him on the Sabbath.
Walimtazama kwa makini waone kama atamponya huyo siku ya Sabato.
But Jesus said to the man with the shriveled hand,
Yesu akamwambia yule mwenye mkono uliolemaa,
"Stand up in front of everyone."
njoo, simama, njoo hapa mbele.
And then Jesus asked them, "Which is lawful on the Sabbath?
Yesu akawauliza, ni lipi lililo halali,
To do good or to do evil?
kufanya mema au mabaya,
To save lives or to kill?"
kuponya au kuua?
But they remained silent.
Wakabaki wamenyamaza.
And he looked around them in anger and deeply distressed at their stubborn hearts.
Akawatazama akiwa amejisikia vibaya.
And then he said to the man, "Stretch out your hand."
Akamwambia yule mlemavu, nyoosha mkono wako.
And he stretched it out, and his hand was completely restored.
Na yeye akaunyoosha, na mkono wake ulikuwa umeponywa mara.
Everybody say amen.
Piga kelele, sema amen.
Jesus, and I'm meeting this man in the synagogue.
Kama mimi ni Yesu na nakutana na huyu jamaa ndani ya sinagogi, mkono wake ni mlemavu, hawezi kuutumia mkono wake.
His hand is totally shriveled up. He cannot use his hand. And Jesus tells him to do something he cannot do.
Yesu anamwambia afanye ambacho hawezi kufanya.
How many of you understand that when Jesus said, "Stretch out your hand," that was something the man couldn't do?
Hebu wangapi mnanielewa? Yesu akisema nyoosha mkono ni jambo ambalo huyu jamaa alikuwa hajawahi kufanya.
And Jesus is very often asking us to do things we cannot do.
Na mara zote Yesu hututaka tufanye tusiyoyaweza.
Is everybody listening?
Kama unanielewa, tafadhali weka mkono wako juu namna hii.
Tonight, Jesus will ask you something you cannot do.
Jioni ya leo Yesu atakutaka ufanye ambacho hujawahi kufanya.
But when you try to do it, it will work.
Lakini ukijaribu kukifanya, kama niwaambie, mambo yatatokea.
Because the miracle is in the trying.
Maana muujiza upo kwenye kujaribu.
The miracle is in the movement.
Natangaza muujiza uko kwenye mwendo.
The miracle is in when you try for Jesus.
Kama nikwambia ukijaribu kutembea muujiza wako unatokea.
If you came here a Muslim, if you came here an atheist, and you have never tried Jesus, I'm telling you in the name of Jesus, try Jesus.
Kama umekuja hapa ni Muislamu, umekuja hapa haumjui Mungu na hujawahi kumjaribu Yesu, ninakueleza kwa jina la Yesu, hebu jaribu Yesu wetu leo, maana muujiza uko kwenye kujaribia.
Because the miracle is in the trying. The miracle is in the movement.
Muujiza upo kwenye mwendo.
Say amen.
Nisaidie kusema amen.
Jesus said to the man with the shriveled hand,
Yesu akamwambia yule aliye na mkono mlemavu, msogelee, njoo hapa mbele.
"Come up to me." And then he said, "Stretch out your hand."
Alafu nyosha mkono wako.
And he couldn't stretch out the hand.
Alikuwa hawezi kunyosha mkono, lakini alipojaribu kuunyoosha, ghafla
But when he tried to stretch it out, all of a sudden, the hand started working as any normal hand would do.
mkono ukaanza kufanya kazi kama ambavyo mkono ulio wa kawaida unafanya.
Everybody say, Muujiza
Kila mmoja anisaidie kusema, piga kelele, sema muujiza
unatembea. Amen. As he was going into a village, 10 men with leprosy
Amen. Alipokuwa anatembea kijijini, watu 10 wenye ukoma
came to meet him.
walikuja kuonana naye.
And they stood at the distance and they started shouting to Jesus, "Hey, Rabbi!
Wakasimama kwa mbali kidogo, wakaanza kumpigia Yesu kelele, "Ee mwalimu, ee mponyaji,
Hello, healer! We have heard about all your miracles.
tumesikia habari za miujiza yako, njoo uturehemu.
Come have mercy on us. I cannot walk.
Mimi siwezi kutembea, siwezi kutumia mikono yangu, mimi nimeoza, natoa harufu.
I cannot use my hand. I am rotting away." They stood at the distance because they were not allowed to come close to people.
Wakasimama kwa mbali, maana hawakuruhusiwa kuwasogelea watu.
According to the law, they had to be in quarantine because their illness was so affection, was so easily carried to another person.
Hiyo ni kwa mujibu wa sheria, walikuwa lazima wawekwe karantini, maana magonjwa yao yalikuwa yanaambukiza.
So Jesus was standing there, facing them at a distance, and they were screaming, "Master, have mercy on us."
Yesu alikuwa amesimama wakiwatazama kwa mbali, na walikuwa wanapiga kelele, Bwana turehemu.
The Bible never says he prayed for them,
Maandiko hayatuambii Yesu aliwaombea,
but he told them to do something.
Akawaambia fanyeni jambo.
Can everybody wave at me?
Kama unanielewa weka mkono wako namna hii juu.
He told them to do something that was impossible for them to do.
Yesu akawaambia kufanya jambo ambacho kilikuwa ni kigumu wao kufanya.
If you would be sick today with cancer and you received prayer and you believe you had been healed, you would go to a doctor at Aga Khan and you would ask him to examine you.
Kama wewe unaumwa leo saratani na ukapokea maombi na ukaamini umepona, lazima uende kwa daktari kule Aga Khan na lazima umwambie akupime,
And he would determine if the cancer was there or not.
na yeye atathibitisha kama saratani ipo au imeisha.
And he could say, you are cancer free.
Akikwambia wewe sasa si
Or he could say, you are still having the cancer.
wewe ni mgonjwa au si mgonjwa.
And those days, they didn't go to a doctor in Israel.
Katika nyakati zile walikuwa hawaendi kwa madaktari kule Israeli, walikuwa wanaenda hekaluni.
They went to the temple. And at the temple, they had to undress themselves.
Kule hekaluni ilikuwa lazima wavue mavazi yao,
They had to swing around and show themselves to the priest.
lazima wazunguke wajitazamishe kwa kuhani
And if he couldn't see any leprosy on their bodies,
ili waonwe kama ukoma umekwisha,
he could through a ceremony declare them free.
na kisha kuhani atatangaza wewe uko huru.
And now they were allowed to go back to be with their family.
Na hapo waliruhusiwa kurejea kwenye vijiji vyao na familia zao.
Sikiliza katika jina la Yesu.
Kama unanisikia weka mkono juu namna hii kwa jina la Yesu.
Sikiliza. Now Jesus says,
Sasa Yesu anasema,
go show yourselves to the priest.
anawaagiza enendeni mkajionyeshe kwa makuhani.
They are looking at each other because they don't understand.
Wakaanza kutazamana, maana hawaelewi.
You showed yourself to the priest when you were healed.
Utajionyesha kwa kuhani ukiwa umepona.
You would show yourself to the priest if you believed you were cleansed.
Lazima uende ukiwa unaamini umepona.
But they were still sick.
Sasa sisi bado tunaumwa.
Is everybody understanding?
Kama unanielewa, weka mkono wako juu namna hii.
And according to the Mosaic law,
Kwa mujibu wa sheria za Kimasihi, sheria za Musa, ilikuwa lazima wafuate kanuni na taratibu.
there are certain procedures to follow. You have to wash your body.
Waende waoge, lazima waoge, wabadilishe nguo, wavae nguo nyingine.
You have to shave your body. You have to bring on new clothes. You have to bring a sacrificial animal.
Lazima ulete sadaka ya kuteketeza ili uje nayo kwa kuhani,
And you have to go to the priest. And you have to get undressed, and he examines you.
na kisha uje uvue mavazi yako ukaguliwe,
And then you would either be declared cleansed or sick.
ndipo utangazwe ama umepona au bado hujapona.
And now Jesus tells 10 people
Sasa Yesu anawaambia hawa watu 10
they are dying of leprosy,
ambao wanakufa na ukoma,
go show yourselves to the priest.
enendeni mkajionyeshe kwa makuhani.
They did what they were required.
Wakafanya walichotakiwa,
They washed themselves, they shaved themselves,
wakaoga, wakabadilisha nguo, wakanyoa nywele, wakavaa mavazi mapya,
they put on new clothes, and they started walking to the temple.
wakaanza kutembea kuelekea hekaluni.
They were still sick, but they walked to the temple in obedience with the word of Jesus.
Bado wana ukoma,
Walk this way, walk this way.
lakini wakaanza kuelekea hekaluni kwa utii wa neno la Yesu.
They started walking to the temple, and as they were walking, some felt something happened in his body.
Wakaanza kuelekea hekaluni wakiwa wanatembea, wengine wakasikia jambo linatokea kwenye mwili.
Someone's fingers grew out.
Hey, aliyekuwa hana vidole vyote vikaota.
Someone's toes came back.
Hey, vidole vya miguu vikaota tayari.
Someone had his back healed.
Aliyekuwa na shida ya mgongo ukapona.
Someone had his face back.
Aliyekuwa na mateso ya uso ukaachia.
As they were walking to the temple,
Walipokuwa wanatembea kuelekea hekaluni,
they walked into the miracle power of God.
walitembea kuelekea kwenye ishara na miujiza yao.
Piga vigelegele.
Can you clap before God?
Piga vigelegele.
Ongeza kelele za shangwe kwa Yesu.
Muujiza unatembea.
Muujiza unatembea.
Everybody say muujiza
Piga kelele, sema muujiza unatembea.
unatembea. With Jesus, you don't wait for your miracle.
Pamoja na Yesu. Ukiwa na Yesu huhitaji kusubiri muujiza wako.
With Jesus, you go for your miracle.
Pamoja na Yesu unapokea muujiza wako.
Are you hearing me?
Kama unanisikia, weka mkono wako juu namna hii.
With Jesus, you don't stay in the hole.
Pamoja na Yesu haukai kwenye shimo.
You dance out of the hole.
Unacheza, unatoka ndani ya shimo.
With Jesus, hallelujah.
Natangaza pamoja na Yesu. Piga kelele, sema haleluya.
I said with Jesus, everything is possible.
Ninasema na Yesu yote yanawezekana.
Bwana Yesu asifiwe sana baba.
Amina.
Habari ya uzima?
Mungu mwema.
Hongera sana.
Asante, nashukuru sana.
Tunazungumza na Wapo TV pamoja na Wapo Radio FM, Nuru ya Jamii.
Tunamshukuru Mungu sana. Mkutano wetu wa Injili ambao umeandaliwa kwa ushirika kati ya CPCT na SOS Mission, huduma nzuri ya Johannes Amriza umeanza leo siku ya Jumatano Na unaendelea mpaka Jumapili. Mkutano unaanza kila siku saa 9 mpaka saa 1:30 majira ya usiku. Nimefika hapa leo ili kushiriki katika uzinduzi wa mkutano huu. Neno lililohubiriwa ni neno la Injili ya kweli, na nimeshuhudia watu wametolewa majini kwa mamia, watu wametolewa mashetani kwa mamia. Nimeshuhudia watu wameponywa magonjwa yao. Hakika neno la Mungu ni kweli kwamba Roho wa Bwana akiwepo, vipofu wanaona, viziwi wanasikia, mabubu wanasema, viwete wanatembea, waliopoza wanaponywa, wasiopata watoto tasa wanapata watoto. Neno la Mungu ni kweli kwamba Roho wa Bwana akipaka mafuta, mapepo yanatoka, majini yanatoka na mashetani yanatoka. Hakika Johannes Amriza ni mtumishi wa Mungu na Roho wa Bwana yuko juu yake, na kweli Bwana amempaka mafuta. Natoka nitoe wito sasa kwa ndugu wote wa Dar es Salaam na mikoa ya jirani, njoo hapa Tanganyika Packers, leta wagonjwa, leta wenye shida, leta waliofungwa watafunguliwa, leta waliosetwa na ibilisi watawekwa huru, leta wagonjwa, hata wale ambao wamelazwa mahospitalini, ukiweza na kupata ruhusa walete katika viwanja hivi. Hakika Mungu ni mwema, nguvu ziko hapa, uweza uko hapa, Yesu yuko hapa, atawafungua na kuwaweka huru. Asante Wapo Radio na TV kwa kutangaza mkutano huu na kuwepo hapa kuhabarisha nchi nzima habari ya haya ambayo Mungu anafanya mahali hapa. CPCT, tuungane, tushirikiane. Mahali palipo na umoja, Mungu anaamuru baraka. Amen.
Mungu akubariki sana baba.
Amen. Asante sana.
Amina. Mtazamaji wa Wapo TV, ni mtumishi wa Mungu Askofu Barnabas Mtokambali, mwenyekiti wa CPCT na askofu wa kanisa la TAG Tanzania. Kwa niaba ya crew nzima ya Wapo TV katika mkutano mkubwa kabisa wa Injili Furaha Festival hapa uwanja wa Tanganyika Packers Kawe, Dar es Salaam. Nyuma ya kamera ni Ibrahim Lolo, mimi ni Musa Ibrahimu Izengo. Karibu sana katika matangazo mengine yanayofuata kuweza kufahamu kile ambacho kinaendelea. Asante, uwe na wakati mwema.